Ni ajeni, naitwa Niven John, natoka pande za Chokaa. Nimekaa hapa Perfect Match kutafuta mrembo. Mi nataka mrembo bana. Warembo wamekuwa wakiniduki maproso hapo kidomani munga bana, lakini nataka tu wenyewe dem fine. Dem tusaidiana kimawazo, dem ana align na goals zangu wenyewe. Nikimwambia kama mimi usanii, mimi nafanya tu acting hapo na bado hustling kidogo kidogo. So nadai tu wenyewe dem anaweza ni inspire, inspiration hapo, kitu safi, bado dem lazima kuwe mrembo. Unacheki? Siwezi kuwa na dem ngwada bana. Siwezi kuwa, unacheki? Dem lazima kuwe mrembo, perfect, najua kupika na pia najituma. Jo.
Hi, my name is Gigi. I live in Ongata Rongai. I'm a professional actress and a dancer too. I'm here looking for a guy who's cautious about how he looks. He has to be good looking from how he dresses and the looks, of course. Dreadlocks is an added advantage. See must, but yeah. And brown skin. Yeah, not too dark, not too light, just perfect, just right. And also financially stable. Must be energetic, can hold a conversation, but also calm. Yes. And I hope I'll find my perfect match.
Hi, my name is Resian. I'm from Thika Road, Kasarani. I'm a business lady. I'm here to look for my perfect match. I'm looking for a man who is tall, dark skin, handsome, an intelligent man, and a hardworking man. Yeah, that's all I can say for now, and I hope I'll find my perfect match.
Hello, kwa majina naitwa Helen Andia, natoka Kangemi. Mimi ni mfanyibiashara na natafuta perfect match mwenye ni hardworking, mwenye ni mpole, mwenye hana maneno mingi, mwenye hapendi kula sana, mwenye tutasaidiana naye kimawazo, tujenge familia pamoja. I hope nitapata perfect match.
Mambo.
Poa sana.
Unaitwa?
Gigi.
Manze, Gigi manze, jina tamu hapo. Mtoto ni mrembo bana.
Thank you.
Unakaa poa jo. Hadi na feel tu niko shy bana kukucheki. But feel welcomed. Karibu.
Thank you.
Yeah.
What's your name?
I'm John. John Niven.
John. John Niven.
Yeah.
Okay, that's unique. Yeah. You have a nice voice, by the way.
Thank you. And wewe nawe ni mrembo tu.
Thank you. So, Niven, what do you do?
I'm an actor and part time mi ni hustler.
Mm-hmm.
Niko mjengo, niko masite, kila kitu. Ukitaka fundi wa stima, fundi wa maji. Like mi ni all rounder. Mi ni msee nafanya kitu yote apart from acting, napiga tu mboka zote.
Okay, so do you consider yourself financially stable?
Mi najua kutafuta do. Hapo kwa financial stability, mi siwezi jua, lakini mi najua kutafuta do. Shughuli yote inahusu ganji bora.
Yes or no? Financially stable, yes or no?
Mi niko fiti. Na wewe unadu nini?
I'm a professional actress and a dancer.
Okay.
Yeah.
Miondoko miondoko. Ama dance ni deadly deadly.
Dance tu zote.
Ina mambo. Tebu kwanza karibu, karibu hapa nimeamua tucheze na Japanese hapa.
Yeah.
Vitu tamu tamu.
Okay, thank you.
Karibu, usiogope.
So what are your hobbies?
Mimi hobby zangu, mi napenda tu usanii. Content creation. Kama niko hapo mtaani tu.
What kind of content?
Comedy tu, vitu zina relate tu na not that funny, mi si funny.
So you're funny.
But mimi nafanya vitu zina relate na maisha yangu. Like kama content zangu ni vitu zangu, kama vitu zinafanya daily, kama naenda ka base, vitu zozote tunafanya, lakini si funny though. But base tu ni pale mtaani popo si uendanga kuchill.
Base ni wapi?
Ujue kwanza unafaa kupelekwa hizo zabe jo, ujue rada ni gani.
You said you're a comedian, but you're saying you're not funny.
Mi ni comedian but mi si mfani.
Okay.
Wewe unaona kademu wa kiposh bana, demu wa uptown.
Nimetoka Ongata Rongai.
Eh, manzee, huko ndiko kibombe. Mi dream yangu inakuanga tu kupata demu yote tu wa hizo pande, dem tu wa kibombe.
Ongata Rongai si place ya marich kids, like ni two place.
Lakini unakaa rich kid.
Ni poa kukaa by the way.
Eh, bana jo, seti nini umeweza bana hadi nasema. Lakini saa ni qualities gani unaangalia kwa mwanaume?
Brown skin, dreadlocks, energetic, but also calm.
Eh, jo.
Yeah, that's it.
Energetic pande gani jo, pande gani?
Unaelewa energetic aje?
Mimi? Sasa tu kushika kuchapanisha tu kwa ukuta hivi.
No,
Sio kukupiga. Si vita, si vita, si vita.
okay, not in that sense. Energetic. Mse mwenye habo, like, sense of humor.
Okay. O vibe akona.
Mtu hajaboeka, positive vibes, good vibes.
Okay.
Yeah.
Mi energetic nilikuwa nishashikanisha mtu wa mjengo. Labda lakini mi ni mwenye mi siwezi kataa, niko na energy. Naweza, I can match your energy, hiyo energy unadai naweza ku.
Mm. Mm-hmm. Mm.
John.
So what are your hobbies? What do you do when you're not working?
When I'm not working, I'm just labda niko tu at home na watch ama labda nimeenda kuplay futa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama sichezi futa, niko tu content creation vile nimekushow.
Okay.
Na wewe hobbies zako ni gani?
I love reading books, taking walks, watching movies as well. I can write.
Okay. Okay.
Yes. Yeah.
Anye hizo ni treats za watoto wa kibombe jo. Mi na vitabu jo. Mi sipatani na vitabu.
But ulisoma.
Nilisoma. But sikusoma sana. We najua like mi nilisoma nikafikia nini high school nikachorea nikasema hizo school fees wacha iende kwa watu wetu wadogo pia wasomeshwe.
Meaning? Mm-hmm. Mm-hmm.
Najua wako na potential ya kusoma, mi sina. Mi potential yangu ni kusaka do.
So do you think you're smart?
Mimi mi niko street smart mbaya.
Street smart, not book smart.
Yeah, mi si book smart.
So do you think you can reason very well?
Si ndio? Na reason why vifiti sana. Deadly.
Okay. So since nilisema dreadlocks, nikikwambia weke dreadlocks teka.
Siwezi mind as long as hiyo ndio itafanya ukuwe happy. Unajua your happiness is what matters.
Mm.
Furaha yako bora uko happy, mi sina ngori, naeka tu.
Okay, so what about the qualities you prefer?
Mimi nadai tu mriambezi wangu akuwe tu peng. Unacheki kama venye wewe uko, wewe ni mriambezi mpoa sana. Lazima kuwe mali safi. Unacheki?
What?
Mriambezi. Mriambezi ni msupa ama mpoa jo. Guy, usijali nitakufunza hizi vitu. Sasa unajua sisi we like from different worlds. Mimi natoka Eastlando, wewe unatoka West. Natoka hii side za huku juu juu uptown.
Where exactly in Eastlando?
Ushasikia Kayombo Tole?
Kayole.
Ah, this Kayole. Kayombo Tole. Wewe unajua Kayole?
Eh, nimeisikia but sijaienda.
Okay. Uko huko.
Okay, and do you party?
Mimi? Mi ni msema sherehe lakini si sherehe sana jo.
Mm-hmm. So how often do you party?
Mi kwa mwezi hivi naweza ingia dunda mara mbili tatu. Lakini mi ni msema events, hizi form bigi bigi upate labda msanii mbigi anatokea huko nje anakam. Mi hupendanga form kaa hizo.
So what's the biggest event you've gone to?
Solfest.
Okay.
Okay.
So Sauti Sol is like one of your favorite musicians or band.
They are my favorite but mimi ni Wakadinali daily. Those are nation.
Okay, that's nice.
Okay. Unasikizanga Wakadinali?
Yeah, yeah, they're good.
Walai. They're good.
Yeah, yeah.
Unaweza sikiza? Unajua ngoma yao gani?
Nazijua, najua kuziimba.
Okay, nice, nice, nice.
Yeah.
So, we pande yako like una doing nini? As in job wise ama
Si nishakwambia mi ni professional actor and a dancer.
okay. Hivyo tu. Hauna kitu ingine kando, labda unasoma hivi?
Just gigs. Oh yeah, I'm a student too.
You're a student?
Yeah, doing film. So everything I do revolves around art.
Okay. Okay. So, tuseme for example sasa si ni mapartners sasa.
Mm.
Like we are a couple now, right? Unaona? Sasa tupate mimi sasa nakwambia mimi nimetoka nimeenda mjengo. Sijaenda kuact. Nimeenda mjengo nimepata soo saba yangu. Si ndio? So wewe ni mimi ni street smart na wewe uko book smart. So kwa hiyo 700, hiyo 700 nimepata hiyo siku.
Mm-hmm.
Nikuja niweke hapo kwa meza nikwambie ndio hii 700 yangu nimeweka hapa ndo nataka tupangie ifike hadi kesho. Unaweza panga hadi ifike kesho? Na tukule supper, lunch, cheki.
First question. Ushaona tukiwa couple?
Ah, mimi naona tunaendana jo, perfect pair manze. Unajua unaweza dhani tuko unlike terms, kumbe sisi ndo tuna nini bana. Nakaa poa by the way.
Thank you.
Eh, manze, nakuona hivi nashindwa mistari hadi zinapotea.
I wish I could say the same. But anyway, 700. Oh my God.
Eh, upangie tu kama
700 inanunua nini?
700.
Umesema umekuja na usiku. Ni inafaa kutulast hadi
Jioni jioni. Ila last hadi kesho. Juu mi kesho asubuhi naamka bado naenda kutafuta hiyo 700 bob.
kesho saa ngapi?
Hiyo ni mjengo on a
So kwa akili yako una target tu 700.
So si hiyo ndio like nimekwambia ndio job napiga. Kama sifanyi acting, like kama siko set, niko mjengo ama unacheki part time.
Sasa uko hardworking ufanye zote.
Aje? Utaact ukiwa mjengo?
Zii, si unaenda mjengo for a few
Feel?
hours, then you go on set,
Wa kwa ni venye una idea mjengo.
balancing, hardworking.
Mjengo kuna msee anaitwa foreman, unacheki. Foreman unaingia 6. Ukiingia 6 am unatoka 4 jioni.
Okay, mi bado niko kwa hiyo 700. 700 nanunua nini?
Ah, 700 huko mtaani ama huko kwenyu Rongai? Ina depend na pepo huko.
Can it
Kama ni huko mtaani kwetu, ai 700 ni mingi. Wewe hiyo ni maziwa mrefu jo. Wa
Aya, mi nangoja hiyo list, shopping list iko na.
shopping list. Ah, kwani unga ni ngapi?
Eh.
Unga si ni nini 110. Tushabuy unga 110, sugar ni chwani ama 70. Cheki na bado tuende hapo tupatie tutafute ma spare parts za kuku. Juu unajua unapenda kukula makuku na kubaia mashingo hapo. Kuna liver, kuwekea heart, vitu tamu tamu, cheki aya, usicheke. Ko serious. Zinaitwa spare parts hizo. Usicheke jo, lie, usichachishe.
Sawa. Wa?
So cheki nimeipanga na bado kuna change.
My question is, will you do that like forever? Like that's what you think you'll be doing on a daily, like forever?
Ah, zi, zi, zi. Si unajua
Because to be honest, I can't.
nawe pia si pia unaleta kuna kitu unaleta kwa meza ama kwa meza wewe huleti kitu. Juu mi partner yangu mi nataka partner pia ananisaidia, tunasaidiana kimawazo. Mi nikileta 80%, yeye analeta 20, una get?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So 20 unajua inamaanisha nini?
Mm-hmm.
20 ni mavitungu, manyanya, manini. Hiyo ndo 20%.
So in short, unaniambia nitafute like 200 bob daily or something. Ama what's yours is 80, your 80% ni 700.
Yeah.
So what's my 20%?
Hiyo 20% we, kwa yako, kwa hiyo ukienda upige labda upige umeingia set.
Mm.
Roughly set unaweza kuwa labda unajengwa hata bob 5 hivi. Ukikama unaweza piga vitu mbili 20% haimaanishi ati mimi nakupanga ama unaona vitu zenye haziko.
Mm-hmm.
Kuna vitu haziko kwa keja zenye si ati lazima mimi ni buy. Kuna vitu unaweza nunua, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama kuna masabuni, hizi ma spices. Si mi nikitokea mi labda ndachukua unga, nichukue nini, nichukue tissue hapo, nikuje na Blue Band, nikuwekea hapo.
Mm-hmm.
Kuna vitu zenye unafaa kubuy kama mdemu, una get? Na unajua vitu zenye unafaa kubuy. Ama hujui?
Sawa, nakuelewa.
Mm.
But to be honest, I can't live like that.
Mhm. Unataka kuishiaje wewe?
That's why I said one of my qualifications is that I need a financially stable person.
Mm.
Yeah.
Mbona?
Yeah.
Na uko stable. Pande yako uko stable fifi hiyo financially, uko fiti kidogo.
Right now, I'm working for myself.
Uko fiti.
I'm catering for what I need. But if we are two, like, you're the man. Hadi Adam alisuffer ndo Eve akule, by the way.
Eh, hizo ni hizo enzi jo. Eh, hizi sai hakuna hizo upuzi.
No, it's
Ati za uadam, hakuna za wewe.
Z, what I'm trying to say is that you need to do more. Na hakuna venye nitaenda nifanye job yenye mi na earn more than you, unaona? Eh.
Walai. So ukian mingi kunishinda utanibeba ndogo ama?
Tuseme tu hivyo.
Walai.
Si kwa ubaya, lakini ita happen tu, unaona? Haina haja nikudanganye.
For example, acha tujiingize kwa shoe ya maparo wetu. Maparo zetu relationship yao walipatana wakiwa na do ama walijengana.
Walipendana, hiyo ilikuwa true love by the way.
So walijengana, wakajengana, wakabuildiana, unacheki wakapata kila kitu yenye wako nayo. Kwani sisi mbona tusibuild from scratch?
Juu sisi sio wao. Si umesema tuko hizo enzi?
Gani? Ah, si wewe umeingiza enzi za kina Adam and Eve. Hiyo ni long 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 time ago.
Kwani wazazi wetu ni?
Ah, wazazi wetu ni 25 years ago ama 20 hivi.
Hiyo bado ni kitambo. Kama tutumii mentality ya Adam na Eve, tusitumie ya wazazi pia.
Lakini pia kama uko financially stable, hufai kutaka mtu mwenye ako financially stable.
Mbona sasa mi ndo nitakuwa kwani nalea my boyfriend or
No, hujakuja kulea mtu, hujakuja kulea mtu. Tumekuja kujengana.
but if I have more money than you, it means nakulea.
Lakini haunilei juu unapata labda we kazi yako ni kusimamia bills. Sio bills mingi. Unapata kama mi nasimamia rent, nasimamia nini, school fees hapa hapa kule, kushukwa kwako lazima nikushuke. Hata kama na ile 700 yangu. Kwa hiyo 700 yangu mpaka lazima ushukwe nayo hapo ndani. Unacheki?
Na nikitaka wig.
Si ndio, si hapo tu kwa hiyo 700. Kwani wig ni ngapi? Ai, sina kuendea tu hapo ai, Kayole vitu ni cheap wewe na kuchukulia wig ya so mbili bana. Inapigwa hapo nini? Inapigwa hapo kwa nini?
Chora chora.
Acha hizo. Wewe mtoto mfine bana alafu acha hizo. Wewe kuishi
How much do you think a wig is?
a wig. Wewe unabaingi wig na pesa ngapi? Mimi sinakwambia Jill.
No, I'm just saying, how much do you think? I'm asking a question. How much do you think a wig is?
Ah, mimi sijui. Lakini mimi najua mimi nimekupigia average bei ya Kayole, unacheki?
Guess, roughly. Sasa ngoja ngoja ngoja.
Bei ya Kayole ni so mbili na bado hata tunaweza bana kuna tu so ama ukuje kutembea huko tukugeuzie.
Wig to sew. What?
Ugeuziwe kwanza unacheki kuna wig mufti hapa.
Wa
Lakini huwezi geuzia. Unajua nini?
wa hii si wig by the way, hii ni extension.
Oh, wa. Kwanza next mimi najua extension ni ile tu ya kunini masimu ya kucharge mavitu kuweka kumbe pia kuna extension ya madem.
There's a difference. And this, hey, I'm a street smart I involve in anyway.
Gani?
Aya, so wacha nikuulize swali.
Niuliza.
Umekuja home na hiyo 700 nataka wig, utabuy wig ama utabuy food?
Keroma kwanza. Lazima tudishi. Wig tutabuy tu. Unacheki. Na wewe unaleta nini kwa meza? Unajua kwa meza lazima ulete kitu.
I've told you me I'm working, so I know I'll support. Ulisema tu hiyo kidogo kidogo, plus percentage yangu ni ndogo kuliko yako.
Nani?
Si wewe ulisema una bring 80%, una bring 20. Siwezi shinda na hiyo 20.
Lakini si ukiwa maziwa sana si hatuwezi kuama, tuseme rent imekwama. Tutafungiwa keja juu ati uko na do kwa M-Pesa na udai kutoa. Huwezi kosa kutoa. Nakwambia yeye tebu nisaidie basi kuwe deni.
Lakini si pia mi nitachoka, si nitaboeka.
Huwezi choka. Tuko hapa kujengana, unacheki? Wewe unataka mtu amejijenga ama mtu wa kujengana juu we are here to build each other. In short. Na bado unajua cheki kwanza nikiwa na wewe kwanza ni investment.
Aya.
Niko na mali safi. Unacheki? Kuna mtoto mrembo. Which is siwezi shindwa kuku nini? Vitu zako ati kama kushukwa vitu kama hizo. Lakini wig uko tebu kwanza wig ni pesa ngapi hiyo pande yenyu Rongai?
The cheapest ni 4K.
Ha?
Cheapest.
Bramba nne. Bramba nne kwa cabin.
Bra what?
Bramba 4000. Ah, oh.
Yeah, and the 7,000. Zenye unaonanga na Ama socialites zinaanza 20K.
Hizo ndo nataka.
Mm.
Ah! Una uko fiti.
Si lazima nikae vizuri. Like mbona nikuwe na boyfriend ama my man, my man and then nikae venye nataka, like I make sense.
Lakini susikia.
Like lazima nikae vizuri.
Lazima ukae poa, lakini si nimekuambia kuna wigi ya so mbili. Hiyo ya bramba nne huko kwenyu.
No, sasa so mbili inatosha, inakaaje?
Huko ni Rongai. Huko ni Rongai.
By the way, sitaishi Kayole.
Wallahi, huwezi shika yole.
Zii.
Yenyewe nimechekia tu kusema ukweli. Wewe ni mrembe napenda mukuchu. Napenda do.
Siko money oriented, lakini mbona niteseke?
Uko materialistic kwanza, wacheki.
I'm not materialistic by the way.
Wallahi, kwanza kusema tu ukweli, mi si ati na 700, mi niko do mbaya.
Mm.
Lakini juu nimekusha kusoma nikaona nikaweza kukufanyia hivyo kumbe unaweza nini, unicheze kimaproso.
Mhm.
Mi naona tu haiwezi wallahi.
Mm.
Wewe ni ndenga ndio, wewe ni dem poa.
Mhm.
Lakini jo, hebu jua usikuwe materialistic sana, sawa?
Siko materialistic first of all.
Uko materialistic, eh.
Those are basic things, you know.
Basic ni, mi wig, ni buy wig ya 20,000 ya nini?
Food ya 700.
Unafaa kuwa dem kuchora, unacheki?
Hey.
Dem anafaa kuwa na chora. 20,000 tunapeleka kwa wig ya nini?
Si uko na pesa mingi, sa 20,000 na kuasha bidhaa hufai kujam kama uko na hizo pesa zote, una get?
Alafu gani? Si ndio sasa nilikuwa nakusoma. Nilikuwa nakusoma nipate
Unanisoma no, wait a minute.
Oh,
Hey! Usema ulifika wapi shule?
kukusoma.
Bado niko umemiss kusoma, mimi naona turudi shule.
Mimi haina mambo.
So na
We rudi usome hizo mambo za wigs na uendelee kuwa materialistic. Utaendelea kukosa bwana, unacheki?
oh wow.
Hivi hivi na materialistic zako. Tebu kwanza dishi uingie ingie.
Now this is food.
Kwa nini? Unajifanya na unazidishi, cheki wewe unaminya. Hebu ama nikusaidie kukula.
We. Ingekuwa tamu ingekuwa nishamaliza by the way.
Sumalize ama hata
Wa, so umejam.
kini wacha nikufanyie tu.
So umejam. Umejam. By the way ungekuwa na do ungejam.
Ah, we tebu ingia.
Because hizo ni basic things.
Tebu ingia ingia.
Imagine this is what men are doing out here.
Cheki ingia ingia, nimeshakutolea form, nimeshakutolea form bana. Hiyo hoteli ungekula hata boyfriend yako hata hizi kupeleka mahali.
Wa, usiku unaweza dishi pia tu. Like ni sawa.
Ah, haina mambo, usisonge. Kwa unadhani ai wewe, unadhani hatukukuja hapa kukufeed.
Wa, wa,
Hebu ingia ingia.
wa,
Nikutolee form na bado unidhigidhe.
wa.
Ingia ingia.
Broke men problems.
Peleka peleka mashida Rongai.
Chill, chill out.
Ai, unadhani hatuwezi dishi, tuna sosi. Aha. Unacheza nini?
Introducing Tog Drinking Water with all its natural nutrients recommended for its safety and purity. Tog water is infused with essential minerals like iron, calcium, and potassium, providing a replenishing source of hydration. Feel the pure freshness of Tog water, free from impurities found in borehole water. Re-energize your spirit with vitality and energy. Tog drinking water is now available in 500 ml, 1 liter, 1.5 liters, and 20 liters, ensuring both quality and affordability. Taste Tog. Refreshment in every drop.
Mambo.
Fete.
Naitwa Lucian.
Resian. Mhm.
Jina moja ama jina mbili?
Ni moja, Resian.
Oh, jina dope. Ni mrembo.
Asante. Asante.
Nakaa poa.
Thanks.
Ah, karibu karibu. Hapa kuna mashuksha.
Mhm.
Tunaweza kulanga tu tukichapiana moja mbili tatu.
Okay.
Mm.
Sawa.
Uko poa lakini?
Asante. Mhm.
Ah, unafanyanga nini na life? What do you do? Like kama job, kwa shule?
Mhm. Mhm. Okay, siko shule.
Mhm.
Niko kazi.
Uko kazi?
Business lady.
Wow.
Yeah.
Ni poa?
Mhm.
Hata unakaa.
Eh.
Unakaa hapo uko tuko maofisi hapo kuzunguka tu kwa kiti.
Eh. Nini nafanya nasema hivyo?
Si venye umedunga tu.
Oh, nini hii?
Una look yako ni safi sana.
Oh, asante.
Mm. Mi side yangu mi ni actor.
Mhm.
Na bado part time hufanyanga tu hustling za mjengo hapa kule.
Mhm.
Yani as in tu hustle tu in general. Ukinitia mboka, hata ukiniambia nikuje kufyeka, nitakufyekea.
Mm. Mhm. Mhm.
Sichagui mimi.
Mm. Mm. Una act nini?
Mm. Mimi. Na act vitu kadhaa tu.
Mm.
Mm.
Okay.
Siwezi mention but wewe jua tu mi huact.
Oh, like
Ukiwa na shughuli, ukipata watu wanatafuta maactors, niite tu.
Type gani ya acting?
Eh?
Type gani ama yoyote?
Film, comedy, drama, reality, kitu yote tu.
Mhm. Oh, okay.
Eh.
Sawa sawa.
Okay, so I'd like to know the kind of man, yani mwanaume unataka.
Mhm.
Qualities gani unahitaji kwa mwanaume?
Mhm. Mhm.
Mm.
Okay. Mimi, asante, asante.
Karibu, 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 usiogope kula. Mm, jo.
Mwanaume nataka ni mwanaume tall,
Okay.
taller than me. How tall are you?
Mimi sijajipima lakini kuangalia mi ni mrefu kuliko.
Uh-huh. Oh, eh, okay, tall.
Sijajipima. Mm. But najua niko around 5, si 5, around kama si 6, 6 3, sijui.
Mhm. Mm.
But sijajipima height but najua niko na nimekushinda kwa urefu.
Mhm.
Mm.
Okay. Tall, dark, not like dark per se, but seem to light skinned.
Okay. Okay, kama mi unanirate wapi? Mi niko kwa dark ama mi ni
Uko tu dark, kala uko sawa.
oh, niko tu dark.
Eh, kala uko sawa.
Haina. Mhm.
Then looks lazima imatter juu ya watoto kama tutaenda mbali na msee kind definitely, intelligent na msee tu hardworking.
Kabisa. Mhm. Okay.
Nikisema hardworking ni mtu mwenye anajituma. Juu lazima mi mwenyewe najituma.
Najituma. Kabisa.
Eh, so lazima ni tafute mwanaume anajituma pia.
Mm. Mm.
Eh, mhm,
Ah, that's nice. So me on my perspective, mi nataka dem pia manzi yangu lazima, partner yangu lazima akuwe mrembo.
mhm, mhm,
Hiyo ni kitu ya kwanza. Akuwe tu God fearing na bado akuwe tu like someone who will inspire me and will align to my goals.
mhm,
Yani zile goals zangu ananisaidia ku push towards them, like venye naweza zi achieve.
mhm, mhm.
In short, mtu anani inspire.
What goals do you have as per for now?
Mimi, my goals are like on my career wise, nataka tu nikuwe tu nijione tu hata kama ni Hollywood siku moja, nikizoza na kina Idris Elba hiyo pande, jo bana.
Mhm, mhm. Ah, perfect. Mhm.
Mm.
Okay.
Na pia sitaki, nataka pia dem ako job, yani si ati yani anafanya kazi yake, anaweza leta kitu jioni, unacheki.
Mhm, mhm, mhm,
Kama mi nimetoka, tukitoka asubuhi, tunatoka asubuhi, labda mi natoka 5, yeye anatoka 7 am.
mhm.
Tukirudi jioni, yeye arudi 4, mi nirudi masaa fulani ya 6, tunarudi na kitu kwa meza, unaona?
Wewe ni ule wa 50-50 ama
Ah, si kachoani jo, but lakini inakaa kachoani.
kachwani ni okay, sawa.
Kachoani chua, lazima kachoani. Unajua sasa hii kwa hii era yetu, hii era yetu chwani chwani inaweza.
Chwani ni 50, okay. 50-50. Okay.
Ukileta hii, ukileta sabuni hiyo pande, mi naleta nini?
Mm. Mm. But hauko like major chwani chwani.
Eh?
Uko tu kaa ni chwani chwani ni sawa kama
Mm. Lakini bado lazima alete kitu kwa meza.
okay. Lazima.
Lazima.
Ai.
Hauwezi, mi siwezi, sahii kwa hii generation hakuna kufuga mtu.
Si
Unafugaje mtu ako na meno 32? Si afugue mtaani tu kama.
story ya kufuga ama nini.
Mm. Ni stori za
Like lazima ikuwe 50-50.
lazima.
Lazima.
Eh.
Na ikihappen umenioa alafu maybe I lose my job.
Oh.
Sasa utaniambia wewe ishia Juliet 50-50.
Siwezi kuchuja. Like tuseme for example si tumeoana, like tumekuwa tukibuildiana together juu kwa sababu kwa hiyo a while tumekuwa labda tumefungua ka side hustle.
Mhm. Mhm.
Unajua huwezi kuwa job bila side hustle, unacheki?
Yeah, sure.
Lazima kuwe na ka side hustle, hata kama ni ka saloon kadogo umefungua, ka place ya nails nini nini, unaona?
Mhm. Mhm.
Umefungua in case job iishe, unaweza kaanga hapo una manage hiyo mboka, una get?
Mhm.
Si ati job yako imeisha hivyo ama job yako imeisha umekaa tu utafute ingine.
Mm.
Unajua pia ni kujituma hapo ndo kujituma pia.
Mm. Mm.
Juu unaweza kuwa umechujwa job na usake job ingine, una get?
Mhm. Mhm.
Alafu
But si mi naweza chujwa job alafu niseme tu, ah, bwanangu si yuko, me I'm taking care of the babies.
okay.
Hey, si bwanangu yeye acha hustle, acha mi niangalie niko tu housewife, niangalie watu hii.
Lakini si mbaya but
Akitaka kufungua biz, mi nda manage biz ka utafungua.
sasa si hapo ndo nakwambia story ya biz. Nikifungua biz kama umechujwa job yako.
But si mi nafanya job yangu. Ni wewe tunategemea.
Na hiyo biz, si kuna biz yetu.
Eh, mi ndakanga mtaa niangalie watu hii, nishughulike, ni mkule, kila kitu yenye housewife anafanya.
Mhm. Kwa hiyo
Utakataa, eh?
huwezi angalia mtoto, yani watoto all day. Kuna ile time wako shule.
So na manage nyumba.
Ah, na pia mimi naweza manage nyumba.
Okay. Mhm.
Pia mimi naweza manage nyumba na napiga bado job, unacheki?
Okay.
Lazima.
Sasa, I have another question.
Aha.
Umenioa, tumeoana.
Mm.
Like tumeanza relationship tukasonga songa. Niko hapo na biz yangu maybe ni kitu tuna earn less than you. Hatuwezi enda chwani chwani. Sasa itakuwaje?
Mi kenye nataka ni ulete kitu. As long as you're bringing something on the table.
Mbona uko so focused on 50-50? Si mimi ni manzi, wewe unafaa ku provide mimi ni submit.
Hmm? Nikuulize, ndio ni manzi, lakini si umelelewa na mapero wako?
Mm. Mm.
Ni mzee wako alikuwa anatonga kila kitu.
Mzee wangu anaangalianga tufanyanga kila kitu.
Acha kuchocha.
Madhangu ni kutuangalia tu.
Acha kuchocha.
For real, pesa yake haizi tumia kufanya, labda tupee tu ile ndo fanyie kitu.
Usichoche. Mm. Mm.
But mzee ndiye anafanya.
Oh, mzee yako ni everything. Like yeye ndio.
Yeye ndio tuangalia sisi, tukitaka do tunamkolea. Madhe kako na do yake labda tu amue kubuy kitu.
Okay.
But yeye hakuna story ya few unless yeye mwenyewe ndio anataka kulipia hii na hii na hii.
Lakini sisema, unajua 50-50 haimaanishi si ati in a bad way, kwa sababu kuna zile ngori zenye za mwanaume unajua kama rent, school fees, unaona?
Yeah. Na get. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Upkeep ya nyumbani, mama lazima akae fine, si ndio?
Mhm. Mhm.
Wacheki. Lakini kuna zingine zenye wewe ndio unafaa kuwa unafanya.
But ngoja kwanza. Kuna yenye mimi mwenyewe ndio naamua bwanangu amenini sana, like responsibilities ni mob na mimi na earn.
Mm.
Acha nilipie hii afanye hii. Like mimi ndio nimeagree. But wewe yako inakaa ile ya ni 50-50, kasi chwani chwani weishia. Yako inakaa hiyo.
Azi. Aikai.
Mi tutakuja to date, sawa?
Mhm.
Tukujange maybe tunalipa maybe rent yenye ni haya na mimi na earn una earn.
Mm.
So unajua sitakuangalia ulipe na mimi nalipwa.
Mhm.
But yako inakaa ndalipa juu naona unafinyika sana na pia mimi nalipwa. But yako inakaa ile ya lazima iko chwani chwani.
Azi, zi, zi, zi.
Oh.
As in, mimi ni kuna bills nasimamia zenye tunaweza gawana, unacheki 50-50 tunagawana bills fulani.
Mhm.
Unajua mi Johnny, mi nasimamia house rent, nasimamia school fees, nasimamia upkeep fulani.
Mhm.
Lakini kuna zile zingine zenye tudogo tudogo tu hapo kwa nyumba, unaona?
Okay, yeah. Okay, saa hiyo basi iko sawa.
Unaona? Alafu unaweza ni show about your previous relationship vile kulienda ama alright, kuwa tu mwope.
Eh, noma.
Hadi mimi nitakufungulia tu roho.
Noma. Ah, eh, ni noma.
Au sija, manze, tuko, unajua tuko hapa.
Tusikie. Ni normal tu.
Mm.
Ni normal tu, how do I call it? Ni normal. Hizi tu kukosana normal, the cheating and everything.
Mhm.
So, as per for me, siwezi tolerate cheating at any point.
Nasema in case ni cheat huwezi nisamea.
Azi, siwezi.
Na ukicheat, na ukinicheat.
Siwezi. Siwezi cheat, mbona ni cheat?
Na ukinicheat in case labda ka shetani, unajua shetani huingilianga kati.
Siwezi, zi.
Nasikia tu.
Hakuna story ya shetani hapo. Hapo ndio mnaekeleanga saa shetani.
Walai.
Ukisikia umechoka unaambianga msee mimi nimechoka.
Haina ngori.
Unaishia.
Manze, wewe ukuli. Kama nakula peke yangu, tukule. Lakini haina ngori. So relationship yako iliisha juu ya cheating.
Kitu kama hiyo tu.
Walai.
Eh.
Ya, lakini huku Kanairo jo.
Mm.
Kanairo jo, unajua Kanairo dating ni noma sana.
Noma.
Lakini sasa haina ngori. Unajua one mistake huwezi kuwa like ati kila mtu ni imperfect.
Mhm.
Unafanya makosa leo, kama makosa ilikuwa nini, mnasameheana.
Mm.
Mimi na believe in that.
Kuna makosa zinasameheangwa.
Kama gani?
Is normal. But sio kucheat.
For example sahii hata cheating sio nini, watu wanaachwa juu ya financial stability. Like unapata labda pia sasa mimi nilikuwa job, si ndio?
Mhm.
Tukamove na wewe, tukapiga job vizuri. After kupiga job, mi job yangu ikaisha. Wewe na job yako ukapigwa promotion.
Mhm.
So unaona hiyo ukaelevatiwa, ukaanza ku earn pesa mingi kuniliko. So unapata unanidharau, unaona like wewe sasa una sina haja yako, juu yenyewe mimi ndo nafika bei kwa kila kwa hii nyumba. Unajua inafikanga hiyo point.
Yeah.
Yeah. So ikaweza fika point kama hiyo. Like wewe ndio uko job peke yako, mimi siko job.
Siwezi achana na msee juu ya kitu kama hiyo.
Walai.
Kama nakupenda, tutakaa.
Okay.
Kama ni msee unapenda utakaa. Mtavumiliana tu hadi siku ingine itajipa juu maybe at some point maybe pia hata ni yeye alikuwa anakulisha and everything. So huwezi amka uache mtu juu.
Yes, sio
Okay, as per for me. Ati juu aliacha job so una things might work out next day.
mimi na hope mimi na hope wapoa wote wakuwe ka wewe, like hivyo tu unacheki.
Awe wacha. Hapana, saa ingine ni kuact tu kama normal human being. It's not even like sijui huyu ako hivi ama nini.
Hey, manzi, you girls, unajua nyinyi wasichana mnadalikanga like hata vitu zenye labda tumefanya memory ama nimekufanyia labda tumekuwa for 5 years nimekuwa nikikufanyianga vitu mingi unacheki, lakini Unaweza sahau hizo vitu in 5 minutes.
Mhm. Mm.
Na usahau hadi memories useme ai, achana na huyo. Huyo siku hizi amesota.
Sio rahisi. Mm. Mademu wananga roho chafu, labda tu uko umewatenda.
Wallahi.
Mm.
Ai jo, mimi na Kanairo naye jo nimeona kisungumkuti.
Labda uliwatenda. Wasichana si watu wabaya.
Mimi.
Mm.
Mtu anakuhamisha, usi mtu mbaya.
Nakuamsha kutoka wapi?
Anahama na vitu zako. Umekuja naye umemove in, umemkaribisha nyumbani.
Umemfanyia nini kwanza tuanzie hapo?
Hakuna?
Hakuna.
Si mna date tu mmejuana mmekaa 1 year. Kidogo kidogo umeenda kazi all of a sudden unarudi unapata nyumba ni empty.
Eh, pole, pole.
Unaona vitu kama hizo unaona vitu kama hizo ndo zinafanya watu kama sisi mavijana tunaona tu like sasa nyinyi madem mnataka aje bana.
Noma. Mhm.
Nimekuwa niki give my like napatiana all my all like hata kama nimepata hiyo pesa kidogo nakuja nakwambia hey babe ndio hii.
Mm. Mhm.
Leo nataka ushukwe, leo nataka manails ikae poa, nataka tu kae poa.
Mhm.
Unajua msupa wako pia lazima akae poa.
Mhm.
Juu asipokaa poa, kuna wenye atamweka poa.
Yeah. Hey, pole, pole.
Ni life.
Pole John, maisha. Ni Nairobi.
Yeah, ni life. Ni maisha na ni Nairobi, unacheki.
Ah.
Na hatuwezi kubali. Kwanza mi nikikumbuka venye ocha kwetu ni mbali, siwezi kubali kurudi huko.
Mhm. Kwani ni wapi?
Mimi mtu wa Jitabu Guess. Mimi nakaa wapi?
Busia.
Nakaa Busia.
Ah, anasema tu, si nimemention tu juu umesema ni mbali.
Azi, wallahi. Zi, mimi ni wa nini? Mimi ni wa Kisumu.
Hiyo ndio iko mbali. Oxo. Ah, okay.
Kisumu Dala.
Nyinyi ndio mnavunja maroho za wasichana huko Nairobi.
Hapana, si tunawekelewa sana.
Mm. Ni nyinyi hao tu.
Si hatuna mambo mengi. Si tunapenda na roho moja.
Okay. Mm. Oh.
Bado tunaacha na roho moja.
Eh. Hata si tunajua. Kila mtu anajua by the way.
Wallahi.
Mm?
Wajaluo.
Kila mtu anajua hiyo.
Lakini sisi unajua Wajaluo sisi ndio the most romantic people.
Nyi ishieni bana.
Tuishie wapi?
Ishieni huko Kisumu.
Tukadu.
Kazi yenu ni kuumiza tu wasichana wenyewe roho na kuacha wakiwa vilema.
Ushai date Mjaluo?
Zi, eh,
Wallahi. Alikufanyia nini?
alinivunja akaniacha nikiwa kiwete.
Wallahi.
Mm.
Pole jo. So ulipata na huo ni wa account.
Mm. Ni Nairobi, ni maisha.
Ni Nairobi. Lakini na mambo. So mimi niko hivyo tu.
Mhm.
Mimi sina mengi.
Mhm.
But mi umenibamba.
Mm. Mhm.
Ni dem super, dem anajituma.
Mhm.
Umeweza.
Thanks.
Na siwezi mind tuki give it a shot.
Ati?
Siwezi mind tuki give it a shot like we try.
Oh, okay. Okay.
Tuone tutafika wapi.
Mhm.
Jo.
Oh.
Si ndio?
Mm.
So hata hujadishi.
Nakula, nakula.
Wallahi.
Mm.
But how's the meal?
Iko fiti.
Kobia?
Eh, kabisa.
Ah, kabisa kabisa.
Mm.
Ndakuwa nakupikianga tu hivi mtaani jo.
Mm.
Si ndio?
Mhm.
Na mambo.
Wewe unajua kupika?
Deadly.
Nini?
Si hizi. Hizi ni hizi.
Unajua kupika hii?
Hizi.
Hii ya Indians.
Hii. Ah, si ndio? Si recipe tu.
Kajaba kajaba.
Recipe hapo tu hapo.
Kajaba kajaba.
Recipe hapo YouTube.
Mm.
Na tunakuwa Jo.
Ah, okay. Sawa.
Mambo?
Poa.
Naitwa Helen.
Naitwa Helen. Yes.
Ah, nice. Mimi naitwa Niven.
Yes.
Mwanzo nita Johnny.
Johnny. Uko how old?
Mimi niko na miaka mingi.
Yes. Ngapi? Kaa ngapi?
Kuna nini? 24.
24.
Eh,
Sawa.
na wewe?
Mimi niko 23.
Ajo, hizo perfect.
Yes.
Alafu karibu kwanza, kuna kachakula hapa, usiogope.
Asante.
Unajua date tukiendanga lazima watu wakule.
Kabisa.
Karibu, usiogope.
Asante.
So qualities zenye unatafuta kwa mwanaume, your dream, as in your dream guy.
Ninatafuta mtu hardworking, mdark na akuwe God fearing.
Akuwe God fearing.
Yes.
Hutaki pesa?
Pesa. Pesa lazima.
Oh, nice.
Asante.
Hadi mi nataka dem simple, hana mambo mingi, napenda Mungu.
Yes.
Na bado anajua kupika.
Kwa kupika mi najua kupika.
Na kuwe dem anajituma.
Yes.
Naweka job unadu job gani?
Mimi nafanyanga part time, niko mjengo. Saa zingine niko kwa fundi wa stima, fundi wa maji. Na saa zingine na actingi.
Si mbaya.
Mi niko tu fully kujituma tu. Na nimekuwa hapa na wasupa wawili watatu. Wa kwanza alikuwa na standards kibao. Wa pili nimeona tunaweza endana lakini hatuwezi endana juu yenyewe hiyo rangi bana ni brown sana. So mimi nataka tu dem simple tu kama wewe. Unaona? Huna mambo mingi. Jule alikuwa ananiambia wig, sijui wig ni 20,000. Ushasikia wig ya 20,000?
Nishaisikia lakini inategemea.
Wewe unaweza prefer ku nini?
Ah, mi nataka natural.
Natural.
Yeah.
Kama hiyo yako.
Yeah.
Kama hiyo ina cost how much?
Mimi hii tao moja.
Tao moja tu.
Yeah.
Wa, tao tu.
Yeah.
Ah, hiyo si mingi. Hiyo ni average.
Mi na prefer kukuwa natural.
Natural.
Sitaki makeups.
Hutaki mambo mingi.
Yeah.
Juu unakaa poa bado.
Asante.
Eh, ni mrembo. Wewe amekuja na standards mingi ati wig ya 20,000. Sasa 20,000 tutajijenga na ama tutaweka kwa nywele?
Inafaa uset standard ka ukiwa na do, inafaa make future, mjue mna set goals ya kufanyia kitu fulani, si mambo na nini makeups ama nini. Makeup by the way zina fade up.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini the beauty lies inside, si ndio?
Yeah.
Yeah, that's what matters. Like hiyo jacket inakaa, hiyo unaweza nipea lakini nitakubuyia saa yako ya kidem. Inakaa kibuda.
Ah, asante.
Eh, lakini nitakuchange tu.
Haina shida.
Unaona? Nimeshikia hapo umevaa mangoma hapo. Deadly. But lazima nikutembeze, nitakutembeza tembeza mashimo.
Haina shida.
Nikuvalishe vizuri. Unacheki? Juu ni dem mrembo. Tena na huyu wa standards hapa. Huyu mwingine anasema sijui anafanya law ama anafanya nini.
Lakini mtu wa standard maybe kwa nini life yake, yeye ako hivo, mimi niko hivo.
Eh, si ndio ndo kwa maana like mi naona like you're just the perfect one for me. What do you think?
Kwangu uko perfect.
Walai, tuendana, tubadilishana, tujengane.
Yeah. Yeah. Tujengane. Then to have kids.
Okay, uko ready nini kuwa mama watoto wangu nini?
Yeah. Niko ready.
Na hujakula, tebu kula. Unajua pia mimi lazima bibi yangu akuwe ana dishi jo.
Nitakula tu. Ah, lakini mi sipendi mtu mwenye anakula sana.
Upendi jo chorea chorea.
Kiasi tu. Kiasi tu.
Mi sasa mi nakulanga sana. Nakulanga usiku na mchana.
Lakini hapo kwa food chorea.
Utawezana? Utawezana kukulana? Oh, kukula sana. Na bado mi napikanga.
Pia mi najua kupika.
Nataka bibi anajua upishi.
Yeah.
Na pia ni energetic na ako na vibe.
Haina shida, mi niko na fit hapo.
Walai.
Yeah.
Tukiwa pale nyumbani hatutaki boring life, ni kuchekeshana, ni nacheki, unajua zile pillow fight.
Kabisa.
Hizo hizo. Alafu tukitokea hapo nje bado tunatokea na kanisa pia tunaenda. Tunabariki tu familia yetu.
Haina shida.
Alafu kwa past relationship yako nini ili happen? What happened like ikafanya ukakuja perfect match, like kuja in a date with me?
Like nilikuwa na huyo msee, so ikafika time nikampata na dem mwingine, so kutokea hapo tuka end up kubreak.
So ulimfumania na mtu?
Yeah.
Oh.
Like alikuwa beshte yangu.
Okay. Kawaida huku Nairobi ni hivyo tu. Mimi niko tu kudishi. Umeonja hata kuku?
Yeah.
Onja hata hii yangu. Uma. Usiogope. Uma, uma, uma. Ai, wewe. Ona sasa.
Nashukuru.
Nasikia vile ni tamu kabisa.
Ni tamu. Ka wewe tu.
Oh, kama ushanionja.
Venye nakuona tu.
Sasa haina ngori. Mimi nataka like uko unaona vibe hiyo, vibe unaleta. Hiyo vibe ni vibe 50 sana. Yenye tukiwa pale kejani tutakuwa hatakuwa tunaboeka.
Lakini isiende too much, ukue oh, violent ama nini. Ah ah.
Hapana. Mimi sasa mimi hata kuchinja kuku siwezi chinja, but naweza kula kuku. Mimi si violent. I'm just humble. Mi life hapa ndio imenifikisha.
Sina story mingi. Mi nataka tu partner tu tutajengana.
Na niulize, umekuwa kwa relationship ama?
Mimi? Mimi niko kwa relationship, siwezi kudanganya.
Then what happened?
Maproso kantoroka.
What did you do?
Sasa si tumeset goals, umeaminiana, umesema tunataka relationship ikae in the next 10 years tutakuwa wapi? So tumeenda mwaka moja, mwaka mbili, msichana akapata opportunity ya kwenda nini? Doha. Unajua sasa si opportunity za madem hizo za kwenda overseas zinakuanga rahisi.
Yeah.
So akapata. Alienda kama amenyama, aka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tulikuwa tunaongea, si aka change number. When alichange number ya my juu, we never talked. Sijui venye kuliendanga. Alipata pesa. Unajua nyinyi wasichana mkipata pesa mnageuka.
Si wote.
Walai. Unataka kugeuka?
Mi sikai.
Walai. Sasa ndio kwa maana nataka Mwenyezi nigeuzia. Nataka tu
Labda we ugeuke.
Walai, tukipata pesa.
Yeah.
Ami tukipata pesa ni mimi na wewe. Hadi nini? Hadi Dubai.
Hadi Dubai. I wish so.
Yo. Kula. Enjoy, enjoy. Nataka tu enjoy hii moment.
Asante.
Hata tukitoka hapa, naenda tu straight tu hadi mtaani. Siko fiti kwenda Kayole.
Yes.
Sasa tena mimi nakwambia, alafu unajua wewe utazoea lifestyle yangu. Nikisema nakuja hapo na nini, na spare parts za kuku tunazidishi tu. Utajudge, si ndio? Si bora tumekula tu balance diet, ugali, spare parts za kuku hapo, kama hata ni virenge mbili tatu, liver moja.
Ah, lazima kukuwe na balanced diet.
Lazima si hii ni balance diet.
Hapana.
Saa zingine tunakula githeri. Mama unataka kula mapiza?
No, inategemea.
Okay, but siwezi kosa kukupeleka out pia. Kwa anniversary zetu. Kama leo inaweza kuwa anniversary yetu. Mimi naye nimekupenda. Mimi na umeni nice.
Pia mimi nimekupenda.
Unajua hii jeshi ya standards. Wacha wakasome gazeti. Mimi naye nasema tu mimi naona tunaendana. Naweza kutaka tuende mbali. Unaona? Tujengane. Kwanza mimi nataka watoto 11.
Ay, watoto 11 ni wengi sana. Maybe 4.
4.
Yeah.
4 kids.
Yeah. Na hii uchumi.
Wasichana. Ah, hii uchumi.
Uchumi ni mbaya.
Usijali kuhusu uchumi.
Uchumi ni mbaya.
Ah, hii uchumi iko fiti.
Hapana.
So unajua bora mtu anajua kutafuta pesa.
Pesa si shida.
Mimi nimekwambia mimi najua kutafuta pesa.
Pesa si shida.
I'm a certified hustler.
Pesa huisha. Lakini lazima uset standard zako.
Okay. Lakini si tu watoto 11 si wengi.
Haya, hao ni wengi.
Unajua tukivunja Guinness World of Records bado wanaweza tunaweza kulianga Guinness. So niongelesha. Talk to me.
Saa nini ilifanya useme I'm perfect for you?
You just this. Yani as in way to like you're simple, hauna mambo mingi, unaona? And then you're God fearing. Hao wengine hawajatangaza mambo ya Mungu. Unajua unataka partner mcha Mungu.
Yeah.
In case mimi na backslide, siombi, wewe unaniombea. Unaona? Unacheki?
Yes.
As long as you're God fearing and you are sharp, unaona? Business wise unaweza piga mboka mbili tatu, tunakuja na at the end of the day tunakuja tunasema hii ndio pool yetu. Kama ni savings tuna save hapa, fanya nini? Unaona? Nataka hivyo hizo ndio vitu zenye nataka partner mwenye anaweza kusupport.
Na niulize kama mtu ka for example umenikubali na mimi sifanyi kazi.
Haya ngori. Mimi niko BA. Wewe nimekuchagua hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ufanyi kazi, unafanya kazi. Utafanyana tu kazi siku moja. Unacheki? Nitakufungulia tu job. Unaweza taka kufungulia kazi gani in case kama unajua labda unaweza kuwa na biashara unatamani kufungua.
Then ka hii haina issue, unaweza kaa ukikuwa na do kufungua biashara, nikuwe kama niuze bidhaa fulani, then at the end of the day tunaweka pesa pamoja, then tunasaidiana kimaisha.
Juu mimi naye nataka kufungua hoteli. Juu mimi naye ni mtu napenda kukula sana. Na pia na part time mimi nataka kuwa chef.
Kukula si shida, but ukule kiasi.
Mimi
Si ukule tu kumaliza, ukule kushiba.
nakulanga sana.
Ah ah.
Kidogo kidogo.
Inafaa utulie.
Kama sasa tukikula hii sasa tukitoka hata hapa nje tutaenda tukule mahali tena.
Yeah.
Tukienda nyumbani bado tukule. Kukula ni afya.
Ni afya. Lakini si sana.
So wewe hupendi mtu anakula.
Sipendi mtu mwenye anakula sana.
So hiyo ndio kitu inaweza fanya ukosane na mimi.
Yeah.
Mimi napenda juu hata nikidanganya sikuli, nitakuwa nakulanga huko nje. Nikitoka pale nimekula mtura ya 100, kula
Lakini si nimesema hivyo, but with time utakuja kuchange.
Nita change. Wewe na inaweza kuba.
Yeah.
Acha. So si enjoy, tebu enjoy meal yako. Ni tamu.
Ni tamu.
Alai.
Yeah.
So, mimi nimefurahi kuwa na wewe hapa. Yeah. The date has been good. Now you're just perfect for me.
Pia mimi nimefurahi, nimeenjoy kukuwa na wewe, kuorder food, imekuwa tamu.
Na to more better days. Si ndio?
Tutazidi kuwasiliana.
Hebu kwanza cheers. Ai. Sijui nipige manduru nini.
Manduru za nini sasa?
It's been well. Tangu lakini mimi najua tu wenyewe tutakuwa fiti. Sawa?
Yes.
So uko ready, uko willing kushift sasa from Kawangware to Kayole?
With time tunaenda polepole, si ati tunakimbia.
Oh, sawa. So mimi niko gear 5.
Tuenda polepole, si ati una rush. Unajua kurush utaenda kumess.
Kula. Hata hujaonja kuku. Ay, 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 Jesus. So umesema with time utashift. Okay. Sawa sawa. Mimi na nimekulike na naweza taka like a future with you. Yeah. Na maisha iendelee na tujengane. Si ndio?
Yes.
Na uko na imani na mimi, do you believe in me?
With the time nitabelieve. Najua sahii mtu anaongea tu, lakini ikifika huko nje ana change. So unaenda polepole.
Haina mambo. Nimeshukuru. Sema tu asante. And tutakuwa tu poa.
Pia mimi nashukuru.
Okay.
Yeah.
Hello. Nimetoka date. Date imekuwa mufti, nimekuwa na mamriambe hapo, wameweza wote. Lakini jo, date ya kwanza imekuwa mufti, huyo mtoto ni wa kiposhi hivi. Lakini sasa yeye shida yake, de mrembo, lakini sasa ngori yake bana ako materialistic sana. So mi pande kwanza hiyo ya wig, siwezi buy wig ya kapambao. So chorea chorea.
Okay, so I have not found my perfect match. First of all, he does not meet my qualifications, but that doesn't really matter because love is blind. But at the same time, we can't reason together. I feel like his reasoning is a bit shallow, and I don't get why he thinks I'm materialistic. Well, I'm just talking about basic things, you know, yeah. So I've not found my perfect match, but maybe later in life.
Alafu kwa hiyo date ya pili, huyu dem ni mpoa, lakini jo anakaa wa kiofisi sana. Naona tu wenyewe huyo naye anaweza nicheza kimaproso. Wenyewe na ako mukuchu, lakini siwezi dai bado kutegemea mresh.
Hi, I came here looking for my perfect match, but unfortunately hajafika zile qualifications zenye mimi nilikuwa nataka. First of all, ame mention 50-50. For me on a first date, when you mention 50-50, sidhani kama tutaendana mbali kwa sababu 50-50 is upon me, whether I want to help my man to do the 50-50 or not. Another thing, he look younger na mimi nataka mtu who is older than me, like 2-3 years. Yeah. Ako sawa but hajafika vitu zenye mi nilikuwa na expect from him.
So lakini hiyo date ya tatu, hiyo date nayo iko shavaa bana, mufti. Unacheki? Dem ni wewe ndo unajenga, unacheki? Na huyo dem si ati ni kienyeji sana. Dem tu mfine, anakaa fiti. Na dem yenyewe ana mambo mingi, kama nywele tu ni thao. So inamaanisha nikimvalisha toka chini hadi juu, anavaa kitu kama 2500. Unacheki? So ni dem tunaweza kaa na yeye, ni dem poa. Na tunaweza taka tu wenyewe tuende mbali pamoja.
Na ni hivyo tu, wapoa ni wapoa jo, lakini wenyewe watatu jo, mufti sana jo.
Wadau, niwaambie ni nini? Leo nimeenda date na leo imekuwa siku yangu ya siku ya mwenye Mungu amejibu maombi, nimepata perfect match mwenye tutaendana na yeye. Nimependa vibe yake hadi amenilisha kuku, nimefurahia sana na leo nimetoka soko.